Okay, wapendwa, nimeshapachika mkono. Kwa hiyo mnaweza kuona huku ni nyuma na huku ni mbele. Huu mkono nimeshafundisha, kwa hiyo kama unataka kujifunza nitaweka link hapo chini, utakwenda kujifunza. Na hatua inayofuata sisi tutakwenda kutengeneza kola yetu hapa. Tutakwenda kutengeneza kola. Kwa hiyo tutapima kwa mbele na nyuma. Hapa tuko tuna 12 na kwa nyuma tuko tuna 4.5. Kwa hiyo hiyo ni nusu, kwa hiyo kwa nyuma ni sawasawa na kwamba tuko tuna 9. Tutakwenda kuichora hapa kola yetu, ambapo mimi nitachora mstari tu ambao utakuwa ni mstari wangu wa kuchukulia vipimo. Mstari wangu hapa. Huku nitapima mbele na huku nyuma. Kwa hiyo kwa mbele tumesema ni 12, kwa hiyo ni 6 kwa 6. Kwa hiyo hapa ni 12 kwa hapa na nyingine iko maeneo haya. Unaona? Nitazidisha mstari wangu huko. Nitauzidisha kisha unalingana vizuri na huko nitauzidisha. Alafu kutoka kwenye hizi point nitapima kipande changu cha nyuma ambacho nimesema ni inchi 4.5 iko hapa, na huku nitapima 4.5 iko hapa. Kisha huu mstari ndo tumesema kuna 10 na hapa kuna 6 kutoka katikati. Katikati ni hapa ikumbukwe, na hapa pia kuna 6. Kwa hiyo huku mimi nitapima nusu inchi kwa hapa, nitapanda juu nusu inchi, na hapa nitapanda juu nusu inchi. Kisha nitaunganisha point hii kuja katikati namna hii, nitaunga kuja katikati namna hii. Kisha kutoka kwenye hiyo point nitanyosha mstari wangu ulionyooka tu. Nitaunyosha namna hii na huku nitaunyosha namna hii. Baada ya hapo nitaachana na hizi inchi 4 nilizozipima mwanzo. Nitapima hapa inchi 4 yangu na nusu kwa ajili ya kipande cha nyuma, inchi 4 yangu na nusu hapa. Kisha nitapima sasa ukubwa wa kola yangu. Nataka uwe na inchi 1.5, inchi 1.5, inchi 1.5, inchi 1.5, inchi 1.5. Taunganisha hizi point namna hii kutoka hapa kuja hii sehemu na kutoka huku kuja hapa, kisha kutoka hapa tena kuja hii point na kutoka hiyo point kuja hapa namna hii. Kwa hiyo hii ndo kola yangu, nitakwenda kuikata. Kwa hiyo hii ndo kola yangu, nitakwenda kuchukua, nitakwenda kukata sasa kwenye kitambaa changu vipande viwili sawa na hii stiff. Basi wapendwa, nimekata vipande vyangu viwili, viko hivi kama mnavyoona. Kwa hiyo kipande kimoja kwa ndani nitakwenda kugundisha na hii stiff. Kwa nitakwenda kunyosha mpaka nihakikishe kimeshikana. Unaweza kuona nimeachia kama nusu inchi ama robo inchi kwa ajili ya kushonea. Nikishashikisha hivyo, nitahakikisha nashona na hiki kipande cha pili, hiki kikiwa kimeshikana, nitashona kwa huku juu, nitashona huku juu na huku na huku.
Basi wapendwa, mnaweza kuona nimeshona huku huku kote.
Mambo ya
Kwa hiyo hapa nitakwenda kukatakatia ili kola yangu isijikunje kunje.
Umeangalia status yangu leo nilivyojiweka.
Nikishainyosha vizuri, kwa hiyo utakatakatia,
Papa Mafido unamjua?
utakatakatia, utakatia katia, utakatakatia, utakatakatia namna hii.
Yupo.
Baada ya hapo tutaifungua tuione, lakini pia utatakiwa uikazie kwa ndani ili isije ikafunguka. Kwa hiyo ukifungua itakuwa namna hii. Kwa kifuatacho hapa utainyosha vizuri kabisa.
Piga yupo, Costa Rica pia yupo.
Kwa hiyo baada ya kuinyosha vizuri namna hii, tutakwenda kuchukua gauni yetu ambayo tumeitengenezea kola ambayo ndio hii hapa. Katikati ni hapa, unaona. Kwa hiyo hata huku utaangalia katikati. Kumbuka huku pagumu ndo patakuwa kwa nje, huku ambako hapajagundishwa na stick patakuwa kwa ndani. Kwa hiyo utahakikisha unaanzia hapa kati, utashona, utazunguka mpaka mwisho.
Pia hakuhusika.
Basi nikishashona namna hii kama nilivyozungusha hizi pin, ukifungua hivi utafungua namna hii, alafu nikishafungua hivyo nitaanza tena kushona kwa juu, huku nikitengeneza kola yangu, huku nikitengeneza kola yangu mpaka mwisho. Okay, wapendwa, nimeshona kama nilivyoambia sehemu ya kola. Unaweza kuona kola yetu inaonekana hivyo, lakini pia kwa huku nyuma mimi nimeweka na zipi yangu, kwa hiyo wewe kama utaka vizipu ama vifungo vyote sawa. Unaweza kuona huko na mbele iko hivi. Basi somo letu limeishia hapa. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza.